Uliza swali, simama hapo.
Unaona nini juu ya familia yangu 2026?
Naona nini?
Ndio.
Juu ya familia yako 2026.
Ndio.
Katika ulimwengu wa roho Bwana akaniambia njia zenu zimefunguka.
Amina baba.
Lakini nilipofika mwezi wa 11.
Ndio.
Mwezi wa 11 tarehe 6.
Ndio.
Tarehe ngapi?
Tarehe 6.
Tarehe 6 iombee tarehe 6 na ukaiandike.
Ndio.
Tarehe 6 ya mwezi wa 11.
Ndio.
Wamekusudia mume wako apate ajali mahali ambapo ni korongo.
Msaidie baba.
Gari lake liharibikie sehemu ambapo ni korongo.
Msaidie baba.
Ili afie pale, lakini haitatokea katika jina la Yesu. Hey!
Unaona nini katika eneo langu la elimu?
Eneo la nini?
Elimu.
Ya katika eneo lako la elimu. Katika ulimwengu wa roho Mungu ananipeleka huko. Unasoma wapi? Zungumza haraka.
Mbulu.
Katika ulimwengu wa roho ninaona fence. Hii fence ninaona fence yenye kama nini? Fence, naona fence iliyo ni fence ya senenge upande wa chini. Upande wa chini.
Ndio baba.
Nilipokuta fence nikaona marafiki watatu.
Ndio.
Nikaona marafiki wangapi?
Watatu.
Marafiki wangapi?
Watatu.
Katikati ya rafiki mmoja nikamwona anayevuta bangi.
Ndio baba, ni kweli.
Ni rafiki wako?
Ndio, ni rafiki yangu.
Ni rafiki yako?
Ndio, alikuwa anavuta bangi kweli.
Anavuta bangi.
Ndio.
Nikamwona akipita upande wa pili wa senenge.
Ndio baba.
Akivuka kwenda upande wa nje.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Katika ulimwengu wa roho nikamwona rafiki yako akikufundisha tabia ambazo sio, akikwambia twende ukajaribu.
Ndio baba.
Siku moja na wewe ukatoka.
Ndio.
Siku moja na wewe ukatoka.
Ndio.
Ukaenda ukajaribu.
Ndio.
Ukavuta shwa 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 shwa.
Ndio, na mimi
Ukasikia kifua kinakuuma.
Ndio baba.
Ukakoa. Oh.
Ndio.
Ukapata shida ya kifua kuanzia ile siku. Mpaka leo unasumbuliwa na kifua.
Ndio baba. Ndio baba.
Ninachokiona ni nini? Achana na marafiki wabaya. Usipoachana na marafiki wabaya utafeli.
Baba, naomba nisaidie.
Na kutenganisha na marafiki kwa jina la Yesu. Hey, hey.
Baba, Naona nini kwenye maisha yangu?
Uliza haraka haraka haraka. Uliza haraka. Naona nini kwenye maisha yako?
Ndio.
Katika ulimwengu wa roho.
Ndio baba.
Nikamwona adui akiwa amekufungia mzigo mgongoni. Nikamuuliza Bwana, huu mzigo una maana gani? Roho Bwana akaniambia wamekufungia utembee na watoto mwenyewe kwenye maisha.
Ni kweli baba.
Nikahesabu 1 2 3.
Ndio baba.
Ndio nini?
Wanaume.
Wanaume wangapi?
Watatu.
Wamesha kuacha.
Ndio. Na mmoja watatu ndo niko naye lakini haeleweki na akilea watoto mwenyewe. Nisaidie.
Nikamwa Roho Bwana akaniambia, Nifungue mzigo uliofungiwa kwenye mgongo wako.
Ndio baba. Nisaidie.
Usilee watoto mwenyewe.
Naomba
Usilee watoto mwenyewe. Soma hapo juu. Hautalea wenyewe. Kuanzia leo akaeleweke. Hey, hey, hey.